Mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo amesema watu wenye uzito mkubwa wanapaswa kuchukua hatua za haraka kupunguza miili kabla hawajaingia kwenye hatari ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Amesema kasi ya ongezeko la wagonjwa wa figo inaonyesha wazi watu wengi wana mtindo wa maisha usiofaa, ikiwemo ulaji mbaya wa vyakula, matumizi makubwa ya pombe na dawa za kutuliza maumivu bila utaratibu mzuri, pia kutokufanya mazoezi. Ameongeza kuwa tafiti zinaonyesha 90% ya watu hawajui kama figo zao zina matatizo, huku 40% wakifika hospitali wakati ugonjwa ukiwa katika hatua ngumu na za mwisho kutibika na hauwezi hata kusafisha damu. Kwa mujibu wa Taasisi ya Vyakula na Lishe Tanzania TFNC, ili kuepuka magonjwa yanayotokana na vyakula, watu wanapaswa kutotumia vyakula vilivyopikwa kwa mafuta mengi, vinywaji vyenye sukari nyingi zikiwemo soda na aina zote za juisi za viwandani. Unachokula ndicho huamua afya yako ya figo, ndicho anachomaanisha Profesa Mohamed Janabi akisema sababu ya tatizo la figo ni vyakula anavyokula mtu. Na nukuu, kisukari ndo ugonjwa namba 1 unaosababisha tatizo la figo. Kisukari ni tatizo linalotokana na ulaji na ulaji unarekebishika, anasema Profesa Janabi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wakati wa uzinduzi wa taasisi ya Profesa J inayolenga kutoa misaada kwa wagonjwa wa figo. Ili kukabiliana na unene wa kupitiliza kwa siku 30, Profesa Janabi anashauri mtu akiamka asubuhi asinywe chai kama kawaida, bali asogeze muda hadi saa 6 mchana. Anasema baada ya hapo asitafune kitu chochote, bali atumie chai na maji baridi. Saa 2 usiku ndipo ale. Hiyo itakuwezesha kufunga kwa saa 16 na kula kwa saa 8. Baada ya kufanya hivyo kwa wiki 2 mfululizo, anasema mtu huyo hanywi chai saa 6 na kula chakula saa 12 jioni. Hapo atakuwa amefunga saa 18 na kula kwa saa 6. Mbinu hiyo itaupa mwili kutafuta akiba ya nishati kwenye kitambi, misuli na maeneo mengine ya mwili. Watu wanakula mara nyingi sana na majibu yake hupatikana kupitia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, anasema. Kinachoonekana Muhimbili, Profesa Janabi anasema kinachosababisha matatizo ya figo ni ugonjwa wa kisukari. Na nukuu, nikikusanya wagonjwa 150 wanaofanyiwa tiba ya kusafisha damu Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, nitawagawa kwenye makundi matatu: kisukari, shinikizo la damu na unene wa kupindukia. Tatizo lingine ni matumizi ya dawa za maumivu ambazo zina athari kwa kiwango kikubwa kwenye figo. Tabia hatarishi kwa figo, Profesa Janabi anazitaja tabia hizo kuwa ni kutokunywa maji ya kutosha, yaani lita 1.5 hadi 2 za maji kwa siku. Pia ulaji wa chumvi nyingi, kutokulala vya kutosha, unywaji wa dawa za kupunguza maumivu, uvutaji sigara na wenye kisukari kutofuata maelekezo ya daktari. Akizungumzia tatizo la figo kwa wanawake na watoto, Profesa Janabi anasema katika kila wanawake 5 mmoja ana shinikizo la damu na kwa kila wanaume 4 mmoja ana shida hiyo. Linakuja swali hapa, unaifahamu homoni ya insulin? Anasema kabla ya mtu hajapata ugonjwa wa kisukari hupitia hatua ya kupata ukinzani wa homoni ya insulin na pre-diabetes. Anasema mtu akitaka kufahamu ameanza kupata ukinzani wa insulin, anapaswa kupimwa kiwango cha insulin na ikiwa zaidi ya 6, hiyo ni kiashirio kwamba yupo kwenye ukinzani wa homoni hiyo. Anasema kiashiria kingine ni iwapo mwanaume anavaa suruali kiuno zaidi ya sentimita 40 na wanawake sentimita 35 na kuendelea, hivyo wanatakiwa kuanza kuchukua hatua. Dalili nyingine ni ikiwa unatibiwa shinikizo la damu kuanzia kiwango cha 140 chini ya 90 au unatumia dawa za shinikizo la damu au kuwa na sukari zaidi ya 100, akisisitiza wote wachukue hatua. Profesa Janabi anasema kila mtu ana damu lita 5 mwilini na yote inapita kwenye moyo. Kati ya 20% hadi 25% ya damu hiyo inapita kwenye figo. Hivyo lita 1400 hadi lita 1800 kila dakika inapita kwenye figo. Hiyo ni sawa na kusema figo inachuja glasi 760 kila dakika za damu, kazi ambayo ni kubwa zaidi. Pia anasema mtu akiona ana vidude vyeusi kwenye ngozi usidharau, aende kufanya uchunguzi. Na nukuu, pia hivi sasa huko mjini kila mtu nguvu za kiume zimepungua, ni lazima zitapungua. Ukiwa na ukinzani wa homoni za insulin, nguvu za kiume zitapungua. Muulize mgonjwa yeyote wa sukari, anasema Profesa Janabi. Dalili za ugonjwa wa figo, Profesa Janabi anasema mtu anapoona dalili zifuatazo si hatua za mwanzo za ugonjwa bali ni hatua za mwisho. Dalili hizo ni uchovu usioelezeka, kushindwa kulala usiku, kukosa hamu ya kula, mwili kuwasha, miguu kuvimba, Uso kuwa duara, kupumua kunakoambatana na harufu, kukojoa mara kwa mara, haja ndogo kuwa na povu na kuanza kuona damu kwenye haja ndogo. Anasema ukianza kuona damu kwenye mkojo, maana yake figo lako limetoboka. Kwa nini haya yote unayaona? Ni kwa sababu kuna kuwepo mkusanyiko wa sumu kwenye damu, ndio maana tunawapeleka wagonjwa kusafisha damu. Kwa sasa hali ikoje? Akitumia takwimu za nchi ya Marekani ambayo amefafanua kuonesha uhalisia mataifa mengine kutokuwa salama, Prof Janabi amesema hadi mtu anapata shida ya figo tatizo limekuwa kubwa. Anaeleza zaidi ya 90% watu hawajui kama wana shida ya figo. Karibu umri unavyoongezeka, tatizo sugu la figo litaongezeka kwa 40%. Anasema 40% ya wagonjwa tayari ugonjwa upo katika hatua za mwisho ambao hauhitaji usafishaji damu. Kulingana na takwimu za Marekani, katika kila wagonjwa watano wanaowekwa kwenye mashine ya kusafisha damu, mgonjwa mmoja hufariki kwa mwaka. Hii inamaanisha 20% ya wagonjwa usafishaji damu watapoteza maisha, na kwa miaka 5 kwa wagonjwa waliokuwa wakipata huduma ya kusafisha damu vifo vitakuwa nusu, kwa sababu figo inakuwa kwenye hatua za mwisho. Prof Janabi anasema hatari ya ugonjwa wa figo unaua zaidi ya saratani ya tezi dume. Ni muhimu tupeane elimu ili kila mmoja wetu ajue dalili. Na lishe je, ikoje? Lishe yako inapaswa kuwa hivi kulingana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC. Ili kujikinga na kuzuia madhara yatokanayo na figo, ni vyema jamii ikachukua tahadhari kwa kufanya mazoezi mara kwa mara, angalau kwa muda wa dakika 30 kila siku. Zingatia ulaji wa vyakula mchanganyiko wa kiasi kulingana na mahitaji ya mwili wako na kazi unazozifanya. Epuka vyakula vilivyopikwa kwenye mafuta mengi na vinywaji vinavyoongezewa sukari, soda aina zote na juisi za makopo.